Ngoja ndio hii imewajia, ndio hii imeshafika, maana tayari nishajiandaa safiri nile bandarini, ndio mimi tayari. Yaani kiukweli mke wangu saizi ndio naenda, lakini yote haya ni kwa ajili yako. Nataka tuwe na maisha mazuri, nataka pia mtoto wetu Modi awe na maisha mazuri, asome vizuri, ale vizuri. Ningekuomba uwe na subra mke wangu, uwe mvumilivu, maana sitokaa sana, ni mwezi mmoja tu mke wangu.
Mume wangu, nitabaki mpweke sana. Mwezi mmoja utakuwa kipindi kirefu sana wakati wewe haupo.
Usijali mke wangu, yote haya nafanya kwa ajili yetu sote. Nataka tuwe na maisha mazuri, usijali, usilie tena, usijali, usilie.
Sisi tunalia mpenzi. Hii yote ni kwa sababu sijui nitabaki vipi peke yangu mume wangu.
Pole pole sana mke wangu, usilie. Kumbuka nakupenda sana mpenzi wangu. Safari hii nimekwambia sitokaa sana, mwezi mmoja tu. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Sayang sekali.
Ndio naenda mpenzi wangu, utabaki salama.
Sawa mume wangu, ila kumbuka kuniletea zawadi.
Asa, usijali, baki salama.
Keshaenda ufala. Kanipigie mume wangu. Halo. Niambie mpenzi. Ah, huyu fala keshaenda. Ah, ameondoka mwezi mzima. Ah, usijali, nitakupa utakavyo. Naja sasa hivi. Hapo. Bye.
Hey, mama, mai. Leo
Mimi ndo nimeenjoy zaidi mpenzi.
Oh, really? Siku ya leo natamani ningekuwa najirudia.
Don't worry babe. Si nilikwambia kama ameondoka the whole month.
Oh, really?
Yeah.
Eh, natamani. Ah, babe, ndo ondoka sasa hivi. Okay, bye bye.
Huyu fala anakola.
Achana naye bora.
Hello.
Hello, hujambo mke wangu?
Sijambo mpenzi.
Saizi upo wapi?
Uko ndani mume wangu naumwa.
Unaumwa na nini mke wangu?
Upweke mume wangu umenizonga.
Upweke ndo unafanya saizi uko ndani umelala?
Hadi kichwa mai.
Pole sana, umekunywa dawa?
Ndiyo mpenzi. Na utakuja lini?
Baada ya wiki moja nitakuwa nisharudi nyumbani.
Sawa mpenzi, usisahau kuniletea zawadi yangu.
Usijali mke wangu, kumbuka nakupenda sana mimi.
Okay mpenzi, siku njema.
Okay, poa. Hivi kwa nini kwenye ndoa kunakuwa na vikwazo namna hii? Yaani bibi anapokuwa mtulivu, bwana anakuwa kiruka njia. Bwana anapokuwa kiruka njia, bibi anakuwa mtulivu. Hivi kwa nini nitokee mimi peke yangu?
Yaani mke wangu ananidanganya kiasi hiki. Ah. Ah, jamani. Sijui ni kwangu peke yangu, hata pia wenzangu yanawatokea mambo kama haya. Nipo nyumbani hapa, ila mke ananijibu kuwa yupo ndani. Sawa, lakini ni mapito tu haya.
6 hours later.
Wangu, hapo ndio ndani umelala unaumwa.
Nisamehe mume wangu, nilikuwa hapo kwa kina Fatma.
Hivi unataka nikufanyie nini wewe mwanamke? Ndio mimi nilikuwa nakupenda mimi.
Hapana mume wangu, nisamehe, nilikuwa hapo tu hapo kwa rafiki yangu.
Mimi nimekuja toka asubuhi hapa hadi sasa ni saa 10 ndio nafika, na umenipigia simu ukiniambia kuwa ndani umelala.
Nisamehe mume wangu.
Sawa mke wangu, nimekusamehe, maana si mimi ndio nakupenda.
Sio hivyo mume wangu, hata mimi nakupenda.
Okay, sawa, mimi nimekusamehe. Wewe kama shangazi yangu uliyebakia, haiwezekani kuwa kwangu kuna vitu vinaenda vibaya kakosa kuwakilisha shangazi yangu. Sasa mimi shangazi, nakuja hapa nina tatizo mwanao.
Ni kweli mwanangu, kama kuna tatizo lolote nyumbani ni vizuri kuniwakilisha mwanangu. Niambie ni tatizo gani mwanangu?
Shangazi yangu, kilichonileta hapa ni ndoa yangu. Haijamaliza hata mwaka mmoja, ile ina changamoto nyingi sana. Ndio maana nimekuja hapa nikuombe ushauri shangazi yangu, maana hatua yenye nilikuwa nimechukua mimi nikiangalia hivi kwa kweli sio nzuri. Ndio maana nimefika shangazi.
Haya basi mwanangu, kumetokea nini? Nielezee tu kumetokea nini mwanangu kwani?
Yaani mke wangu shangazi amefikia hatua ya kunidanganya mimi kama mtoto mdogo. Na sisi tena nidanganya tu mazuri shangazi. Tena nidanganya mimi yani kweli shangazi inauma shangazi.
Usilie mwanangu, usilie, nyamaza. Niambie tu taratibu mwanangu, kumetokea nini kwani mwanangu?
Yaani shangazi, mwezi mmoja uliopita mke wangu mimi kumwaga vizuri naenda kazini. Baada ya wiki 2 nikasema wacha nirudi, lakini yeye alikuwa anajua kuwa kazi hiyo nakaa mwezi mmoja. Ila ilivyofika wiki 2 ikabidi nirudi mimi. Ila baada ya wiki 2 kilichotokea ni hiki shangazi.
Halo.
Hello, hujambo mke wangu?
Sijambo mpenzi.
Saizi upo wapi?
Niko ndani mume wangu, naumwa.
Unaumwa na nini mke wangu?
Upweke mume wangu umenizonga.
Upweke ndo unafanya saizi uko ndani umelala?
Hadi kichwa mai.
Pole sana, umekunywa dawa?
Ndiyo mpenzi, na utakuja lini?
Baada ya wiki moja nitakuwa nisharudi nyumbani.
Sawa mpenzi, usisahau kuniletea zawadi yangu.
Usijali mke wangu, kumbuka nakupenda sana mimi.
Okay mpenzi, siku njema.
Okay, poa.
Mke wangu, hapo ndio ndani umelala unaumwa.
Samehe mume wangu, nilikuwa hapo kwa kina Fatma.
Hivi unataka nikufanyie nini wewe mwanamke? Ndio mimi nilikuwa nakupenda mimi.
Hapana mume wangu, nisamehe, niko hapo tu hapo kwa rafiki yangu.
Mimi nimekuja toka asubuhi hapa hadi sasa ni saa 10 ndio unafika, na umenipigia simu ukiniambia kuwa ndani umelala.
Msamehe mume wangu.
Sawa mke wangu, nimekusamehe, maana si mimi ndio nakupenda.
Sio hivyo mume wangu, hata mimi nakupenda.
Okay, sawa, mimi nimekusamehe.
Wa? Kweli mwanangu umeyapitia. Ila mwanangu ninachokushauri mimi tu, vumilia tu mwanangu, usimuache. Ni mapito ya ndoa. Pia mimi shangazi yako mapito yao wanapitia mwanangu. Kwa hiyo ninachokushauri mwanangu, vumilia. Ni mwanzo tu. Pengine ni utoto ama pia pengine hata pia ni ndoa tu bado ni changa mwanangu. Vumilia tu mwanangu, usijali. Nisikize mimi shangazi yako.
Sawa shangazi, nimesikia ushauri wako, ila we inauma kweli, inauma shangazi. Mimi namgharamikia yule mwanamke, ila leo hii ananidanganya kama mtoto, ananidanganya. Lakini sawa, nimeshukuru kwa ushauri wako, maana uamuzi wangu nilikuwa nimeuchukua mimi nimuache yule mwanamke kwa talaka 3, nimuache kabisa.
Ni kweli mwanangu yote hayo, lakini usichukue uamuzi wa haraka mwanangu. Nitakuja huko wakalishe niwaambie, alafu mwenyewe kabla sijakuja huko ukae na yeye tu angalau muongeleshe tu, akikuelewa sawa, lakini mimi mwenyewe nitapanga siku mimi mwenyewe mwanangu, nitakuja huko niwaelezee wanangu, sawa?
Sawa shangazi, nimekusikia, nitalifanyia kazi, nitamkelisha, nimwelezee. Pengine ni utoto kweli bwana, sasa nimebeba tu mtoto mmoja, pengine ni utoto na sawa, tutaangalia shangazi, ila asante sana kwa ushauri wako, maana uamuzi nilikuwa nimeuchukua mimi kama vile nimekuelezea, kwa nitamwacha kwa talaka 3, ila mimi cha ambacho nitamwambia asiwahi rudia. Lakini nakushukuru sana shangazi, asante sana kwa ushauri wako.
Nisikize sana mwanangu, mimi shangazi yako niliyebakia mwanangu.
Ni kweli mama, ni kweli.
Nitakuja huko mwanangu, nije niwakalishe, sitaki ndoa yenu ivunjike mwanangu.
Ah, sawa. Ah, sawa shangazi, kwa ushauri wako, acha mimi nirudi.
Ah, sawa mwanangu, ila karibu.
Ah,
Lakini nitakuja huko mwanangu, uje wakilishe, sawa baba?
sawa, asante shangazi. Usisahau kusubscribe channel hii na kugusa alama kengele iliyo mbele ya video yako.